Kuna watu wanajifanya ni wababe kuzuia wenzao wasihamie hapa, la kwanza ambao walikuwa kwenye hifadhi wasihamie hapa, lakini la pili hawataki wanafunzi kutoka kwenye shule ya hifadhi waje hapa.
Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Simon Sirro amewaonya baadhi ya wakazi wa kijiji cha Zeze wilayani Kasulu wanaowazuia wenzao wa kijiji cha Kasheli kuhama kutoka maeneo ya hifadhi ya Mkuti na kuhamia karibu na shule mpya iliyojengwa na serikali.
Hawakuona umuhimu wa kutunza hii shule kweli? Ndio najua wazazi kwamba wamegoma.
Amesema hatua hiyo inalenga kuhakikisha wanafunzi wanapata haki yao ya msingi ya elimu, huku akibainisha kuwa haikubaliki kuona shule yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 361 ikitelekezwa bila kutumika. Onyo hilo limekuja baada ya kubainika kuwa shule hiyo imekamilika lakini bado haijaanza kutumika kutokana na migogoro ya kijamii inayozuia baadhi ya wananchi kuhamia eneo hilo.
Shule hii ni kati ya shule mpya ambazo walijengewa zile jamii zilizokuwa zinakaa kwenye hifadhi ya pori. Kwa hiyo serikali ilileta fedha ya kujenga shule ya mkondo mmoja ambayo miundombinu inajumuisha madarasa 9 yakiwemo madarasa 7 ya elimu msingi, lakini madarasa 2 ya elimu ya awali pamoja na vyoo. Changamoto tuliyokuwa nayo ni kwamba wazazi wamegoma kutoka hifadhini, kwa hiyo wamegoma kuja kuhamia hapa. Mara ya mwisho tulikubaliana kwa pamoja kwenye vikao vya jumla kwamba mwezi wa kwanza mwaka 2026 shule inapoanza waweze kuja hapa, na tukafanya prosesi zote za kuhakikisha kwamba wanatoka, zikiwemo barua za kuhamisha walimu, na wakawa wamefika hapa. Lakini kwa isivyo bahati, baada ya kufika hapa kukatokea mgogoro wakidai kwamba wamelazimishwa kuja hapa.
Hii shule yetu ya maeneo ya Zeze kama ulivyoiona leo, nilikuwa na ukaguzi wa dharura. Nilipata taarifa kwamba hii shule ni kama imetelekezwa. Kwa hiyo nyinyi mmeona shule imekaa mazingira sio sawa. Kwa sababu hii shule ni ya wananchi, ni ya Watanzania, ni lazima viongozi wahakikishe kwamba wanaifanyia usafi na kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa katika mazingira mazuri. Lakini maelekezo yangu nimeshatoa Mheshimiwa DC na mkurugenzi na viongozi wengine wa wilaya ya Kasulu waiangalie hii shule kuhakikisha kwamba inakuwa na usafi, kuwe kuna ulinzi. Najua kuna changamoto ya wananchi wa Zeze wamekuwa hawataki wale wananchi wa Kasheli waje hapa, lakini kimsingi tumeshakubaliana na nimetoa maelekezo kwamba wale wa Kacheli waje mwezi Julai waanze kujenga nyumba zao hapa, waweze kuishi hapa ili watoto kutoka kule shule hifadhini waje kusoma shule ya hii shule ya Zeze. Kimsingi ni kwamba kuna waandishi habari, kuna watu wanajifanya ni wababe kuzuia wenzao wasihamie hapa, la kwanza ambao walikuwa kwenye hifadhi wasihamie hapa, lakini la pili hawataki wanafunzi kutoka kwenye shule ya hifadhi waje hapa. Lakini waambie kwamba hakuna mwananchi ambaye yuko juu ya sheria. Maelekezo tulishatoa kwamba wale wameshatoa eneo lao kwa ajili ya hifadhi na wanatakiwa kuja kusoma shule, watoto wao wasome shule hapa, lakini pia wanatakiwa kuja kuhamia maeneo haya. Bahati nzuri halmashauri imeshawagawia maeneo, kwa hiyo tumekubaliana kwamba mpaka mwezi wa 7, waandishi wa habari, wananchi watakuwa wameshakuja kujenga nyumba zao hapa, lakini mwishoni wa mwezi wa 7 wanafunzi lazima wahamie hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC na viongozi wa wilaya wasimamie hilo. Mimi nitakuja mara kwa mara, na kabla ya wazazi kuhamia hapa kuanza kujenga nitafuatilia, na nataka kwenda kule Kacheli niangalie mazingira wanaoishi. Nasikia ni maeneo ambayo ni tengefu, mvua ikinyesha ni mahali hapapitiki. Kwa hiyo inawezekana wananchi wenzetu wapate shida kule, alafu kuna wachache wa maeneo ya Zeze ambao wanakuwa ni wababe bila sababu ya msingi. Kwa upande wa sheria hakuna cha ubabe. Wale ambao wanajifanya ni wababe baadaye wasilaumu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni maelekezo tumekubaliana. Wale wanatoka Kacheli watahamia hapa na watoto kutoka kule Kacheli watahamia hapa, wameachia ile hifadhi. Kwa hiyo ndugu zetu wa hapa wa Zeze wawapokee, na kama kuna mtu ana malalamiko yote anafikiri kwamba anaweza tukaangalia, basi waje tuzungumze. Lakini kitendo cha kwanza kuwatishia wengine kwamba mwezi kuja mwezi kuja, wewe ni nani? Maana nchi inaongozwa kwa sheria na lazima tufuate sheria. Lakini hata kutunza hiyo shule, mkurugenzi, Mheshimiwa DC na viongozi wote wa wilaya hawakuona umuhimu wa kutunza hii shule kweli?
Ndio. Ni sahihi.
Ndio najua wazazi kwamba wamegoma kuja kuleta wanafunzi, kitu ambacho Ninaamini hawana namna, lazima wanafunzi watakuja.
Kutunza shule na milango kama hiyo imeanza kujipiga na upepo iko wazi.